Goli linatakiwa lihusishe maeneo matatu muhimu ya kwenye mpira, eneo la kiungo, eneo la ulinzi, eneo la kiungo, eneo la ushambuliaji.
Ambayo ni
Ndio goli. Magoli ya Barcelona wanafunga Real Madrid. So goli ndio unabutua tu, imeenda imekuwa
Tengenezea mvua ya magoli.
Mvua. Hasa mvua kwa nani? Eh?
Kwa wananchi Yanga.
Nani yani?
Wewe hujawaona wameshuka hapo wote wakina Pacome, Watu kweli kweli hapo.
Subiri mfungaji nani? Mfungaji nani?
Wataalam.
Mfungaji yani ni wewe waza Yanga goli anatia nani?
Wengi pale, yeyote anayepata nafasi.
Nani sasa goli atatia? Mbele ya Rahim Chikuni, mlinzi huyo kutokea pale katika ardhi ya Zabibu, makao makuu ya Tanzania. Rahim Chikuni beki kabisa huyo. Tumemleta pale aje aongeze nguvu katika ulinzi wetu. Nani atatia goli hapo? Eh? Eneo la kiungo tuna kiungo bora kabisa so far. Yani toka mashindano yaanze, toka mashindano haya yaanze, timu ambayo ilionyesha mpira mzuri na wa kuvutia ni sisi KVZ. Tumepiga pasi katika ule mchezo dhidi ya TRA, tumepiga pasi 400, pasi 350 zimefika kwa walengo. Sasa nani alofikia ubora huo? Waliobakia wote ni Yanga oye. Unajua Yanga oye?
Yanga oye ndio inakuwaje?
Yanga oye inapigwa nyuma huku inaenda mbele na huku wanarudisha huku. Yaani inapigwa golini mpaka kwa goalkeeper na goalkeeper hajazaliwa je ni kipindi cha Yanga oye.
Ndio Yanga oye ilikuwa hivyo?
Yanga oye ilikuwa akianza sijui Ken Mkapa au nani inapigwa mbele kwa chambua. Chambua huku imeokolewa inarudishwa. Yanga oye. Sasa timu zote zinacheza Yanga oye. Sasa tufungwe timu zinacheza Yanga oye. Sisi tuna timu mjini. Halafu uzuri zaidi, Mwalimu Malale 50 alikuwa hajamalizana na Yanga. Kwa hiyo katika mchezo huu ndio atawaambia ile sare waliitolea wapi.